Okay, habari za wakati huu mabibi na mabwana na wapenzi wote wa G2 FC, wakereketwa, walioumizwa. Kuna watu baadhi pale uwanjani jana waliumizwa, wameondoka wanalia. Watu walikuja kwa upendo, wameshangilia sana timu yao ya G2 FC, lakini juhudi zikagonga mwamba. Nafikiri kupitia kipigo chetu cha jana kimekuwa ni kipigo cha pili toka mashindano yaanze. Game zetu za hatua ya makundi zilikuwa ni tatu. Game ya kwanza tulifungwa 4-0. Game ya pili tumefungwa 2-1. Hii ni dhahiri ya kwamba kipigo hicho kimetosha kutuondosha kwenye mashindano. Namna pekee si kufuzu iliyobaki ni kutupigia kula. Yaani labda mtupigie kula, mtuombee kwa waandaaji tupite kama best loser. Best loser kwa nini? Kwa sababu kitu kikizidi kiasi ndio inakuwa best. Yaani mtu akifanya sana ndio anakuwa best kwa kufanya, na mtu akipoteza sana ndio anakuwa best kwa kupoteza. Kwa hiyo mtuombee tupite kama best loser ili muendelee kuenjoy matunda ya G2 FC. Tuna makubwa. Labda niwaahidi tu waandaaji ni kwamba hizi game mbili nilizopoteza sikuwa na maandalizi mazuri. Tuko vizuri, mtusamee kama waandaaji mna uwezo wa kutusamee, tunaomba radhi kwa kweli. Msitutoe. Msitutoe, mtupe nafasi nyingine tupite kama best loser. Na hakikishia makubwa huko mbeleni, tutafanya makubwa. Tuendelee kuwa wavumilivu, tusubiri uongozi utasemaje kuhusu best loser. Jamani, tupigieni kelele, tuombeeni kwa waandaaji, bado tunaipenda hii ligi. Mimi nawapia hatutarudia tena akitajitokeza kama kilichotokeza wakati ule, na hakikishia tu kwamba tukipewa nafasi nyingine, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Tukipewa nafasi nyingine hatutakuja kufanya ujinga. Kwa hiyo jamani, tunaomba radhi kwa kilichotokea. Wapenzi na mashabiki, najua mmeumizwa sana na wakereketwa wote. Nihakikishia kwamba game ijayo kama tutahurumiwa, sababu tuna game moja mkononi ya kumalizia makundi. Hiyo game tutashinda, na tukipita kama best loser tutashinda, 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 tutachukua kombe. Jamani, tuendelee kuiamini G2 FC. Wako katika ujenzi wa taifa. Ni mimi team captain Ndaro Jeshi Kikofia. Asanteni.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.